Na mpaka Mo mwenyewe atakuja Yanga. Na mpaka Mo mwenyewe atakuja Yanga.
Huyu Mo Dewji huyu.
Hawezi kuwekeza sehemu ambayo kuna mafanikio. Mimi sitegemei kama nitaona jezi ya Simba sasa hivi. Sio na vimba tu. Hamna jezi ya Simba. Ukiangalia kote wananchi tuna.
Huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Kila Mtanzania anahitaji aje Yanga. Nadhani unaona sasa hivi watu wakubwa wanakuja, hivi na wasanii wakubwa wanakuja, Diamond mwenyewe naona yuko njiani anataka kuja. Kwa hiyo sio Diamond tu. Hata Mo mwenyewe atakuja Yanga.
Unasema?
Hata Mo mwenyewe atakuja Yanga. Yanga ni timu kubwa Tanzania. Kila mtu anataka awe Yanga. Hii ni papachu papachu tu ilikopo kule, papachu papachu. Sababu wengine sio washabiki wa mpira, wengine ni wapenda matokeo. Ndio maana uliona kwamba Simba kule kidogo kulikuwa kuna aweni, kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao wanapenda matokeo, lakini sio washabiki. Mshabiki wa mpira atapambana na timu yake kwa shida na raha, kwa muda wowote, kwa hali yoyote. Lakini kule kuna papachu papachu, ndio maana kuna watu kidogo. Lakini sasa hivi mtu anayejua mpira lazima aje Yanga, ndo kwenye raha, kwa sababu makombe 28 kwa 22 umezidiwa pakubwa sana. Pakubwa, sababu kuzingatia hizi timu ziliachana mwaka mmoja. 35 kwa 36.
Timu zimeachana mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja, mwaka 1935 na mwaka 1936, ambao Yanga ni mwaka 1935, Simba mwaka 1936, mwaka mmoja. Ina maana kama kupishana makombe ingebidi tupishane mara moja au mara mbili kutokana na hizi timu. Lakini sasa hivi hawa jamaa wamechemka. Hawajaanza kuchemka jana tu, wamechemka toka nyuma huko. Ila papachu papachu ndio ilikuwa imewasaidia kidogo wakajibusti. Na mpaka Mo mwenyewe atakuja Yanga.
Mo, huyu Mo Dewji huyu.
Hawezi kuwekeza sehemu ambayo kuna mafanikio, kwa sababu kashakosa safari hii kombe, akikosa safari ya pili atakatawekeza kule. Lazima atoke aje sehemu yenye mafanikio. Tajiri yoyote anawekeza sehemu ambayo yenye mafanikio. Hamna tajiri ambaye anaweza kuwekeza sehemu ambayo haitupe hela yake. Tajiri anawekeza pesa mradi apate pesa, zalishe pesa. Kwa hiyo hawezi kung'ang'ania kuwekeza sehemu ambayo hakuna mafanikio. Kwa hiyo ukiona kakosa hii, akikosa na atakuja ili awekeze.
Mo Dewji. Mo.
Ukizungumzia mfumo wa mabadiliko Yanga ndio uko vizuri. Simba mpaka sasa hivi sielewi, kuna vigizo vigizo tu, kwa sababu wanasema bilioni 20, bilioni 20 zenyewe tunashangaa wachezaji mara sijui njaa sijui ipo kwa benki haijulikani, na maana kule ujanja ujanja ni mwingi. Kwa hiyo atapoenda baadaye maneno yatapokuwa mengi atatoka, atakuja kwenye mfumo sahihi, awekeze hela zake sehemu salama. Mambo mengine ndio ile si ya biashara.
Mo.
Mo mfanya biashara hawezi kuwekeza sehemu ambayo ana sehemu yake anajua kwamba yeye aweke mfanya biashara wote hawezi kuweka pesa ambayo anajua hela hii haitarudi. Mfanya biashara anaweka pesa ambayo anajua kwamba mimi pesa yangu itarudi. Kwa hiyo sasa hivi anachofanya Mo mwaka huu kawekeza pesa, lakini pesa yake pale kala hasara. Maana hajambulia chochote kile. Ina maana mwakani ikiwa hali ile ile hawezi kung'ang'ania pale, lazima ataondoka. Atapoondoka aweze ataenda wapi? Atakuja timu ambayo ina mafanikio, ambayo akiwekeza pesa yake atapata pesa. Ni timu gani? Ni Yanga.
Kwa hiyo kumbe yale mabilioni ya pesa ambayo Mo Dewji aliwekeza kule Simba kapigwa.
Kapigwa. Sasa utafanya kwa mfano ukikosa mwaka huu ukakosa, mwakani akikosa, timu itakuwa ina mvuto, washabiki jezi hawatanunua, hawatafanya hili, hawatafanya lile. Ina maana kwamba timu itapoteza mvuto. Ina maana hata kama mchezaji yeye akawekeza hela yake, hela yake haitarudi, kwa sababu timu zetu mara nyingi timu ili ipate mapato lazima watu wanunue jezi, watu waingie kiwanjani. Ina maana wewe ukikosa Simba wana uvumilivu, sababu Simba tofauti na Yanga. Simba ukiona umekosa bingwa mara moja mara mbili tu kiwanjani hautawaona watu, utaona wawili au watatu. Jezi watu watanunua, tofauti na Yanga. Kila Yanga hata kama ikosa bingwa mara 10 mara ngapi, jezi watu wanunua na kiwanjani watu utawaona. Takwimu za TFF nadhani umeona kwamba mwaka jana ndo Yanga imeongoza kuingiza washabiki wengi kiwanjani, na mwaka huu zinakaribia kutoka, Yanga nayo itaongoza. Na maana Yanga yeye ni kuamsha popo, haijalishi ina matokeo mabaya, haijalishi ina matokeo mazuri, yeye ni kuamsha popo mwanzo mwisho. Na maana hao jamaa sasa hivi timu yao itakuwa haina mvuto, lazima bosi wao ataondoka.
Unaambiwa ubingwa wa awamu hii Yanga mliuotea tu, yani ni bahati bahati tu yani.
Kwenye mpira kuna swala la bahati na kuna swala la kuotea.
Kuotea awamu hii.
Hamna, kwenye mpira kuna swala la bahati wala kuna swala kwenye mpira ili ufanikiwe lazima uweke hela.
Kombe la mchongo.
Kombe la mchongo si kombe la TFF lile. Unajua mchibingwa anapata milioni ngapi? Hela anayepata mshindo mwaka huu ambao toka ligi ianze Tanzania hajawahi kupata bingwa wowote. Bingwa ambaye anapata bingwa wa msimu wa mwaka huu toka kombe ligi ya Tanzania ianze hajawahi kupata bingwa wowote. Sasa unasemaje kombe la mchongo? Na kati mwaka huu ndo kuna hela zaidi kuliko hata miaka yote iliyopita. Ndio maana watu wamepambana, wametaka ule mzigo wachukue, mambo yaende. Wao waendelee kukusanya bukubuku wakajenge uwanja. Wewe ulisikia wapi kwamba uwanja unajengwa kwa bukubuku?
Uwanja watu wanachangia bukubuku kwetu.
Wewe ulisikia wapi? Uwanja, ongea na benki, wewe ongea na mwekezaji, mabosi waje pale, unaongea mkataba ndo unajenga uwanja. Kampuni fulani mnakuja, lakini sio kwamba eti buku buku. Hamna kitu kama hicho. Zile hela tu wajanja ambao wanataka kupiga. Amini kwamba zile hela hazijengi uwanja. Uwanja hujengi kwa bukubuku. Hata siku moja uwanja hujengi kwa bukubuku. Bukubuku.
Lakini umeshakaribia kuisha na watu wameshafanya ukaguzi kule.
Kilichoisha pale nini? Wakati jana si juzi, baada ya kuona mambo yamekuwa magumu akaenda kusema tunajenga fence. Yaani wewe nyumba yako unaenda kujenga fence unaita watu. Nyumba ulivyojenga hujaita watu, ila kujenga fence unaenda kuita watu. Kweli wako serious kweli? Yaani unaenda kuzungusha fence kwenye kiwanja unaita waandishi wa habari, makamera, sijui nini, inasaidia nini? Haisaidii chochote. Ule uwanja wa mazoezi, hata kama ukizungusha fence, ukizungusha nini, hakuna timu yoyote kubwa ambayo itaenda kucheza pale. Ule uwanja wa mazoezi ambao kama upo Kaunda pale, hata leo hii Yanga akiamua wanazungusha fence. Au ulijui hilo? Kaunda si pana uwanja pale ambao Jangwani ule huko center kabisa. Kwa hiyo ule uwanja wa mazoezi wazungushe fence, wazungushe vipi? Wasizani kwamba pale watacheza ligi. Pale sio uwanja wa kucheza ligi, bado sana. Ule uwanja mdogo. Yaani nyumba yako unazungusha fence unatisha watu. Kwa mimi jamani, nyumba yangu inakuisha fence, vitu ambao hao serious kwenye mambo yao. Yaani kwamba kwa sasa hivi hao ndugu zetu washachoka.
Ndugu zetu hao.
Ndugu zetu Simba washachoka. Ina maana sasa hivi wanatafuta huruma mashabiki na wanatafuta kichaka cha kujifichia kwa sababu kila sehemu wamefeli. Wewe kama bingwa umechukua mara nne mfululizo, huwezi kupoteza makombe yote mawili makubwa kwa msimu mmoja. Mimi nilijua labda watapoteza kombe moja, lakini yote mawili wamekosa.
Simba hao.
Simba wamekuwa makombe yote mawili wamekosa, wamekosa ngao, kwanza matatu wamekosa ngao, wamekosa shirikisho, wamekosa ligi kuu. Ina maana sasa hao baadaye ukoona washabiki sasa hivi bwana timu itakuwa na mvuto, wanaanda mazingira ili mradi kwamba timu yao ionekane iko vizuri na washabiki waipende ile timu, lakini tunajua kwamba timu ile sasa hivi haina hela. Timu imepoteza mvuto, haina hela. Ina maana kilichobakia sasa hivi ni kuangalia na usoni. Nani atafanya hivi? Ndio kama hiyo bukubuku. Hizo bukubuku sio za uwanja, mimi hizo bukubuku ni za kusajili wachezaji. Wachezaji wasajili hivyo. Hamna uwanja unajengwa kwa bukubuku hata mara moja.
Zile pesa za usajili kumbe.
Zile hela za usajili bukubuku, mbona umekusanya mwaka miaka yote, mbona ulikuwa na idea hiyo kwamba tukusanye bukubuku tukajenge uwanja? Na maana zile hela ni za usajili. Kipindi cha usajili si ndio hichi? Ndio jamaa kwa jamani kwa ila kwa kuondoa aibu ndio anasema hiyo kwamba zile bukubuku za uwanja, zile bukubuku sio za uwanja, zile bukubuku ni za usajili.
We.
Niamini mimi, zile bukubuku za usajili sio za uwanja.
Zungu zungu.
Hatuko huko. Uwanja kwa bukubuku, muwe serious. Uwanja kwa bukubuku hatafanyeje? Uwanja kwa bukubuku hamna kitu kama hicho. Bukubuku uwanja, zile bukubuku za usajili sio za uwanja.
Kwa hiyo hapa jamaa ametupiga changala macho hapa.
Ujanja ujanja, unajua kwenye hizi timu zetu kuna watu wanakaa kwa ajili ya matumbo yao. Kwa hiyo watu wanakaa kwa ajili ya matumbo ndio wanaanzisha mifumo ambayo nyinyi mtaona kama hii bwana hii sawa na ukweli. Ndio nyinyi mkiingiza hela watu wanapiga, ndio kama vile. Mkiingiza hela unajitahidi uchangia hivi ndio watu wanapiga. Lakini tuwe serious, hamna uwanja ambao utajengwa kwa bukubuku.
Hapo Umepigwa na kitu kizito.
Timu yoyote. Zipo benki tofauti tofauti, waende waongee nao, wapo matajiri wakubwa waongee nao mkataba bana, bwana uwanja huu bwana, jengeni uwanja baada ya miaka 10 hivi na hivi tutawacha. Ndio nchi zote, klabu zote ambazo zimeendelea wanajenga hivyo uwanja, lakini sio kwamba bukubuku ujenge uwanja. Hamna kitu kama hicho. Bukubuku huwezi kujenga uwanja. Ushauri tu, wakae vizuri, wakae na wasomi, wadiskasi vizuri uwanja tutajenga vipi, wadiskasi swala ni hizi sana. Wapo mabosi, yapo makampuni kibao ambao ukienda kuambia unaweza kuwapa contact ile wakakujengea, ila kwa mkataba maalum, lakini sio bukubuku. Huko tutadanganyana, tutazidi kufeli kwa sababu maendeleo ya Yanga ndio maendeleo ya Simba ndio maendeleo ya Yanga. Ila bukubuku kusema kwa kujenga uwanja sio kweli. Hizi bukubuku ni kwa ajili ya kusajili kipindi hiki, kama yule pale Fili washampa hela yake, zile bukubuku nusu zilizopata wamesha. Kwa hiyo sasa hivi tena unaendelea mchango tena, aje mwingine tena wampe tena hela yake ili maisha yaende. Lakini kwa kifupi sasa hivi Simba amepotea. Mimi sitegemei kama nitaona jezi ya Simba sasa hivi. Sio anavimba tu. Hamna jezi ya Simba, ukiangalia kote wananchi tuna wote kwa wananchi. Kwa sherehe jana tumeamsha sherehe na sherehe bado inaendelea.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo eneo hili lote hamna jezi ya Yanga Simba.
Hata kama kwa Simba ungevaa jezi kwa kipindi hiki. Hakuna jezi, watu washahama. Kuna jezi ya Simba hakuna.
Jezi moja haonekani hapa.
Tunavimba sisi. Tunavimba. Hakuna jezi ya Simba. Wewe utavaa jezi ya Simba kwa kipindi hiki. Mongolo Jabari ipo kwenye bodaboda jezi yake.
Wala tuna habari hajui kama unaongea, lakini kwa kuvimba, yani jinsi ilivyo timu sasa hivi ina mvuto, ina kila kitu, unajivimbia wewe ukivaa jezi ya Simba sasa hivi nani atakuelewa? Nakuwa unatoka mganga kienyeji. Na bado hali iliyoko sasa hivi uione mpaka kwa jezi ya Simba. Hali ishakuwa ngumu kule.
Hali tete.
Hali tete, hali ishakuwa ngumu.
Mashabiki wa Simba hawaonekani kabisa mtaani.
Mimi nakwambiaje? Yaani bora hii, lakini msimu unayokuja Yanga inatangaza ubingwa na mechi 10 mkononi.
We.
Ndio sinaongea hii, wai save hii. Msimu unayekuja Yanga inatangaza ubingwa ina mechi 10 mkononi. Leo si imetangaza ubingwa na mechi 3 mkononi, ila msimu unayekuja mechi 10 mkononi Yanga inatangaza ubingwa.
We.
Sababu hao jamaa washapotea. Hao jamaa wakipotea hata nafasi ya pili yenyewe wanatafuta kwa tochi. Nafasi ya tatu ya nne. Ya tatu ya nne. Yaani hao jamaa wakipotea wanapotea mazima.
Simbazi hao.
Simba wakipotea hawana uvumilivu, wakipotea Simba wanapotea mazima. Nafasi ya pili yenyewe haikamati. Ya tatu ya nne, ya tatu ya nne. Ila Yanga katika hii misimu hii amepotea shashika nafasi ya tatu, ashika nafasi ya pili. Ukiona kama lakini ya Simba akipotea kwa wajiandae nafasi ya tatu ya nne. Yaani ndio wao kwambia msimu wa mwakani kwa sababu kazi itakuwa rahisi. Sababu wanajichanganya changanya sasa hivi. Baadaye hapo ligi ikianza utaona na mechi 10 mkononi Yanga anatangaza ubingwa. Wewe niamini mimi, msimu unayekuja mechi 10 mkononi, kwa sababu vyuma vinavyoshushwa pale vyuma vya hatari sasa hivi. Kimya kimya vyuma, kwa sababu Yanga sasa hivi haitumii nguvu kubwa. Kama unavyosema Yanga sasa hivi itasajili wachezaji 4 au 5. Sasa maana wachezaji 4 5 lazima uwekeze. Sio kama kipindi kile unafumua timu mzima 20 sio 15 inakukosti. Ina maana wachezaji 4 5 lazima utumize akili, unajua kwamba wachezaji 4 5 utumii nguvu nyingi, unajua 4 kuna huyu kuna huyu kuna huyu. Unamaliza. Sasa wao sasa hivi wanafumua timu mzima, ndio swala ambalo wanakosa kufumua timu mzima, waje wachezaji wapi watafuta tena muunganiko. Na hapa sijijua kwamba wanasajili kwa matakwa wa nani. Kwa sababu kocha hawana. Kocha hamna mtu asajili kama Simba hawana kocha, lakini nashangaa jana wametambulisha mchezaji. Wanasajili kwa matakwa wa nani? Kwamba kapendekezo la nani kwamba yule mchezaji asajiliwe? Ndio naona kwamba ndio ujanja ujanja ule ambao unaendelea.
Wanasajili mchezaji, kocha hayupo.
Hayupo kwa matakwa ya nani? Kati ya timu haina kocha. Na wanatambulisha kabisa, hawana hata aibu, wanatambulisha timu ina kocha, unatambulisha mchezaji. Unasajili kwa matakwa ya nani? Kwa inakuwa hamna kitu, ujanja ujanja tunazungumzia kwamba ujanja ujanja unaoendelea kwamba haya bado. Kwa hii ni sindano, sindano ambayo inawaingia taratibu taratibu, na bado sindano itawaingia kwa sasa hivi sindano inawaingia taratibu taratibu, ila baadaye itawaingia kwa nguvu. Kwa sababu msimu unaokuja kwambia mechi 10 mkononi Yanga ndio anatangaza ubingwa. Sasa hivi sindano inawaingia taratibu, ila baadaye sindano itawaingia kwa nguvu. Huu moto babu.
10 hizo.
10, mechi 10 mkononi. Wewe amini mimi, mechi 10 mkononi Yanga msimu wa mwakani atangaza ubingwa.
Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba na mpango wa kuhamia huku kwenye timu kubwa, timu kubwa hii, timu ya wananchi.
Kwanza kabisa namkaribisha Diamond Platnumz aje kwenye timu yenye upendo, timu yenye furaha, timu yenye amani, timu ambayo haina majungu, timu ambayo ukija kufanya kazi unafanya kazi, haina kuangalia usoni, sio kuambia kwamba kuna hiki kuna hiki, timu ambayo haina udaku udaku, timu ambayo haina ujanja ujanja, timu ambayo inaenda kwenye timu ya kisasa ambayo inaenda kwenye mfumo wa mabadiliko, mabadiliko sahihi, na ndio timu ya kwanza ambayo inaingia kwenye mfumo wa mabadiliko sahihi. Hizo timu zingine ni ujanja ujanja, bado ipo kwenye mabadiliko, kwa sababu kama imeingia kwenye timu hiyo, kuna timu ambayo imeingia kwenye mfumo wa mabadiliko, mwekezaji anasema ameweka bilioni 20, atuambie kaweka benki gani, atuambie ili ziende. Ndio nakwambia aje kwenye timu ambayo ya kisasa, timu ambayo ina mfumo wa kisasa, timu ambayo imebadilika kiukweli, mabadiliko ambayo sio ya kiuongo uongo, sio kama nyoka ambao unavua gamba. Timu imebadilika haswa toka mwilini mpaka moyoni, ndo aje karibu huku. Ndio nakwambia sio Diamond, wote watakuja. Yanga sasa hivi sio timu ya kukimbiwa, kila mtu anahitaji aje Yanga apate furaha. Hakuna mwanadamu ambaye apate Yanga. Karibu Diamond Platnumz kwenye timu ambayo, timu ya ukweli, timu ya mabadiliko ya ukweli, timu ambayo haina ujanja ujanja. Karibu.
Sawa, hebu niambie kwenye Instagram watu watakupataje? Instagram, Facebook watakupataje ili waweze kuendelea kupata madini kutoka kwako?
Bwana, mimi naitwa Zungu Legend TZ.
Zungu
Legend TZ kwenye Facebook, kwenye Instagram ndo unanipata kwa jina hilo, Zungu Legend TZ. Ukienda huko na bofya pale mambo yanaenda, tubadilishane mawazo.
Pamoja sana.
Asante. Na mpaka Mo mwenyewe atakuja Yanga. Na mpaka Mo mwenyewe atakuja Yanga.
Oh, huyu Mo Dewji huyu
hawezi kuwekeza sehemu ambayo kuna mafanikio. Mimi sitegemei kama nitaona jezi ya Simba sasa hivi. Sio na vimba tu. Hamna jezi ya Simba, ukiangalia kote wananchi tuna.
Huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?